Mambo mtazamaji, kutoka idhaa ya Kiswahili ya Redio China ya Kimataifa. Hii ni Nuru ya Mashariki tuliokuandalia hii leo. Bidhaa za Kenya zaanza kuingia China bila ushuru, huku fursa mpya za biashara zikifunguka. Soko kubwa la watumiaji nchini China linavutia uwekezaji zaidi wa kigeni, na China yatajwa kuwa kituo cha mafunzo kwa sekta ya magari. Kwa hizi na habari nyinginezo nyingi, jumuika nami Khamis Darwish. Kenya imepiga hatua kubwa katika kuimarisha biashara na China baada ya kuzinduliwa kwa usafirishaji wa kwanza wa bidhaa bila ushuru kuelekea soko la China. Tukio hilo la kihistoria limeambatana na kongamano la maonyesho makubwa ya biashara jijini Nairobi, yakilenga kufungua fursa mpya kwa wafanyabiashara wa Kenya. Tom Wanjala anatueleza zaidi.
Makamu wa Rais wa China Han Zheng pamoja na naibu rais wa Kenya Kithure Kindiki walihudhuria hafla ya kusafirisha mzigo wa kwanza wa bidhaa za Kenya zinazopelekwa nchini China bila ushuru. Mzigo huo unasafirishwa kwa treni kwa umbali wa takriban kilomita 500 hadi bandari ya Mombasa. Hii ni kabla ya kusafirishwa kwenda nchini China. Hatua hiyo ni sehemu ya utekelezaji wa sera mpya ya China ya kutotoza ushuru kwa bidhaa kutoka nchi 53 za Afrika zenye uhusiano wa kidiplomasia na China kuanzia tarehe 1 mwezi Mei mwaka huu. Hafla hiyo ilienda sambamba na kongamano la biashara kati ya China na Kenya lililofanyika Nairobi, likiwaleta pamoja zaidi ya washiriki 350 kutoka sekta za serikali na biashara za nchi zote mbili. Naibu Rais wa Kenya Kithure Kindiki alisema ushirikiano kati ya Kenya na China umeendelea kukua na kuwa moja ya mahusiano muhimu zaidi ya kiuchumi.
The relationship has grown into one of Kenya's most important economic partnership, spanning trade, infrastructure development, manufacturing cooperation, technology exchange, and people-to-people engagement.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Baraza la China la Kukuza Biashara ya Kimataifa Ren Hongbin pamoja na waziri wa biashara na uwekezaji wa Kenya Lee Kinyanjui walisisitiza umuhimu wa kuimarisha ushirikiano wa pande mbili. Makamu wa rais wa kituo cha maonyesho cha kimataifa cha China Sun Weiyong aliwahimiza wafanyabiashara wa Kenya kutumia vyema fursa ya soko la China.
We are looking forward to seeing more Kenya enterprises engage more actively with the CIIE platform to develop the huge potential of further cooperation between Kenya and China.
Wafanyabiashara wa Kenya pia walionyesha matumaini makubwa kuhusu mustakabali wa ushirikiano huo.
Now let us be strategic through deeper collaboration, through the exchange of expertise, investment, and innovation between Kenya and China. We are building long-term partnerships grounded in shared prosperity.
Wakati huo huo, maonyesho maalum yalifanyika jijini Nairobi yakishirikisha kampuni 25 za Kenya kutoka sekta mbalimbali kuonyesha bidhaa zitakazonufaika na soko pana la China bila kutozwa ushuru. Bidhaa hizo zilijumuisha chai, maua na bidhaa za viwandani. Meneja wa mauzo ya nje wa kampuni ya chai Kevin Buki alisema kwamba sera hiyo itasaidia kuongeza ushindani wa chai ya Kenya katika soko la China.
As you can see on my table here, we have white tea, we have orthodox tea, which is purple tea, and we have black CTC tea. This will be beneficial to us in that the landed cost in China will be favorable and will be able to compete with other teas from other regions.
Kwa upande wa sekta ya maua, wawakilishi walisema kwamba fursa hiyo inaleta mapinduzi katika biashara yao.
This presents a new opportunity for us, and we believe with vertical integration, which we really do very well, being able to control most of what happens in our supply chain, it's going to be very exciting to see what our Chinese counterparts can get from us in Kenya.
Washiriki wa kongamano hilo pia walijadili utekelezaji wa sera ya bila ushuru, maendeleo ya miundombinu ya usafirishaji na ushirikiano wa kilimo.
Hatua hizi zinaonyesha dhamira ya China kuimarisha biashara na Afrika, huku Kenya ikiwekwa kama lango muhimu la bidhaa za Afrika kuelekea soko pana la China.
Viongozi wa biashara wa kimataifa kutoka sekta za matumizi na afya waliohudhuria kongamano la maendeleo la China mwaka 2026 walisema kwamba wanafurahishwa na uwezo wa soko la watumiaji wa China na sasa wanapanga mikakati mipya ya biashara. Mpango wa 15 wa miaka 5 wa China 2026-2030 unajumuisha kuongeza matumizi ya kaya kama lengo kuu la maendeleo ya kiuchumi na kijamii ya taifa katika miaka 5 ijayo.
Semina kuhusu mwelekeo mpya na fursa katika ukuaji wa matumizi iliyofanyika katika kongamano hilo ilionyesha makubaliano kati ya washiriki. China kwa sasa inapitia hatua muhimu ya kubadilisha na kuboresha soko lake la matumizi. Mtazamo uliotawala ni kwamba wale watakaoweza kuelewa mwelekeo mpya katika kipindi hiki cha mpito watakuwa katika nafasi nzuri zaidi ya kunufaika na fursa ya China inayobadilika.
We really believe that the 15 five-year plan period should be a golden five-year plan for foreign invested enterprises to share development opportunities and achieve common growth with the Chinese market. The group will continue to increase investment. We will further expand production capacity in Sichuan, Guangxi.
It's our biggest market, has been for 20 years. And then later this week, I'm actually headed to Sichuan province, to Chengdu. We're opening a farm. Our 5-year plan is to invest over 2.1 billion renminbi into the market.
Makampuni ya kigeni yanarekebisha mikakati yao na kuongeza uwekezaji wa ndani katika sekta za chakula na vinywaji nchini China pamoja na sekta ya bidhaa zinazouzwa kwa kasi. Upanuzi huu wa uwekezaji pia unabadilika kijiografia, ukihama kutoka maeneo ya pwani ya mashariki kuelekea sehemu za magharibi za nchi. Wakati huo huo, maendeleo ya kina ya mpango wa China yenye afya pia yanachochea makampuni zaidi ya kigeni kuwekeza rasilimali kubwa za kifedha na juhudi za ubunifu katika utafiti na maendeleo, yakilenga bidhaa zinazotengenezwa nchini China kwa ajili ya soko la kimataifa.
The innovation that we're seeing in China now, we need to build out our local capabilities satisfy the global need. So our local R&D center in Shanghai, we've produced 50 products out of there over the last couple of years that are global.
Mkurugenzi mtendaji wa Volkswagen Group Oliver Blume amesema China imekuwa kituo cha mafunzo kwa sekta ya magari duniani, akisisitiza kuwa mafanikio katika soko la China ni msingi wa mafanikio ya kimataifa. Simi Wanjala anakamilisha taarifa hiyo.
Akizungumza katika jukwaa la maendeleo la China Development Forum mwaka 2026 lililoanza Jumapili mjini Beijing, Blume alieleza kuvutiwa kwake na hotuba ya Waziri Mkuu wa China Li Qiang iliyolenga kuunda fursa mpya za soko kupitia uwazi na maendeleo ya teknolojia pamoja na kudumisha ushindani wa haki katika soko la kimataifa.
China is one of the most important markets for our business. Last year we have sold 30% of our overall volume here in China. And we are in a full swing of implementing our new strategy in China for China. China is continuously opening the markets and also aiming for cooperations with international OEMs. For those who will be successful in China, will be successful worldwide, and understand China as a training center, especially for the automotive industry. And there was one quote at the end of the Prime Minister's speech, what was very impressing to me, is for those who think globally and big are those who set the direction.
Blume aliitaja China kama soko muhimu zaidi kwa kampuni hiyo, akibainisha kuwa Volkswagen iliuza asilimia 30 ya magari yake yote nchini humo mwaka uliopita. Aidha, Blume alibainisha kuwa kampuni hiyo inalazimika kubadili mikakati yake kutokana na mabadiliko ya mazingira ya biashara duniani, hasa ongezeko la vikwazo vya kibiashara. Amezungumzia kiwanda cha Volkswagen kilichopo Hefei katika jimbo la Anhui mashariki mwa China ambacho kilikamilika Novemba mwaka 2025.
Kiwanda hicho ni kituo kikubwa cha utafiti na maendeleo nje ya Ujerumani. Jukwaa la China Development Forum 2026 linafanyika kwa siku mbili likiwa na kauli mbiu China katika kipindi cha mpango wa 15 wa miaka 5, kukuza maendeleo ya ubora wa juu na kuunda fursa mpya kwa pamoja.
Watafiti wa China hivi karibuni wamezindua roboti bunifu ya kuvuna tufaa ambayo kwa sasa inafanyiwa majaribio katika maabara ya bustani ya mfano iliyotengenezwa na timu katika chuo kikuu cha Northwest A&F kilichopo katika jiji la Xianyang, mkoa wa Shaanxi, kaskazini magharibi mwa China. Roboti hiyo imepewa jina la utani Mapacha. Hii hapa ripoti niliyoiandaa.
Mfumo huu wa roboti unajumuisha roboti wawili wenye umbo linalokaribia binadamu, mmoja mrefu na mwingine mfupi, wanaofanya kazi kwenye msingi mmoja wa nyayo za kuvutwa. Kwa sasa wanashiriki katika mafunzo ya uvunaji ndani ya maabara ya bustani ya mfano katika chuo hicho. Roboti mrefu anayeitwa Big Guy ameundwa kuvuna matufaa yaliyo juu ya mita 1.5, wakati roboti mfupi Little Guy anazingatia kuvuna matunda yaliyo chini. Kwa pamoja, roboti hao wawili hufanya kazi kwa uratibu ili kuhakikisha matufaa yote kwenye mti yanavunwa kwa ufanisi. Sifa muhimu ya roboti hawa mapacha ni mfumo wao wa hali ya juu wa kuona uliowekwa kwenye vichwa vyao na mikono ya mitambo.
Ubongo wa roboti hutumia algoriti za utambuzi na uchambuzi. Hutambua mahali miti ya tofaa ilipo, matawi yalipo, matofaa yalipo na hata ni yapi yameharibiwa na wadudu. Huchuja taarifa hizi kubaini ni matofaa gani yako katika hali nzuri na kutoa amri kwa roboti ili ikamilishe uvunaji kwa kutumia mkono wake wa mitambo.
Roboti wote wawili wana mikono miwili ya mitambo, ingawa miundo yao inatofautiana. Little Guy ana mkono wa mitambo wa viwandani wenye umbo la mstatili, huku mikono ya Big Guy ikifanana zaidi na viungo vya binadamu, jambo linalotoa unyumbufu mkubwa wa viungo. Mbali na kuboresha teknolojia inayotumika katika makucha ya kuvunia, timu ya watafiti pia inafanya kazi ya kukokotoa mwinuko wa juu zaidi ambao roboti wanaweza kuhimili na kupima uwezo wao wa kuvuka mifereji. Juhudi hizi zinalenga kuhakikisha kuwa roboti hizi zinaweza kutumika katika mazingira halisi haraka iwezekanavyo.
Naam, na kwenye sehemu yetu ya Ifahamu China leo, Zakia Peng anatufahamisha jinsi sekta ya maziwa ya ngamia imekuwa kichocheo kipya cha ukuaji wa uchumi katika kaunti ya Huocheng mkoani Xinjiang, kaskazini magharibi mwa China, na kuboresha ajira kwa wafugaji na kipato.
Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Sekta ya maziwa ya ngamia imekuwa kichocheo kipya cha ukuaji wa uchumi katika kaunti Huocheng mkoani Xinjiang, kaskazini magharibi mwa China, na kuboresha ajira kwa wafugaji na kipato. Kaunti hiyo iliyoko sehemu ya kaskazini chini ya mlima Tian Shan inajivunia eneo kubwa la uwanda wa asili wa nyasi na vyanzo vya maji safi. Ikitumia hazina hii ya kipekee ya asili, kaunti hiyo imeanzisha njia mpya ya maendeleo inayojikita katika ufugaji wa kitaalam na utalii wa ekolojia. Kwa kutumia msingi wake wa kilimo na ufugaji wa jadi, kaunti hiyo imeimarisha sekta ya maziwa ya ngamia kwa kuendeleza vituo vya kisasa vya kuzalisha kupitia mfumo wa sekta zinazoingiliana, mashirikisho na wafugaji wa huko. Wakati wa mchakato wa kuboresha viwanda, viwanda kilichoongoza katika uzalishaji wa maziwa ya ngamia kimechukua hatua za kivitendo kutumia vigezo vya kitaifa kwa bidhaa za maziwa ya ngamia, kutengeneza maziwa halisi ya unga ya ngamia kutokana na vitendo vya jadi vya kuzalisha. Bidhaa hizo zinauzwa kote nchini kupitia njia za moja kwa moja mtandaoni na nje ya mtandao.
Huku bidhaa za ubora wa juu zilizochaguliwa zikiingia katika soko la kimataifa kupitia biashara ya mtandaoni ya kuvuka mpaka. Kwa mujibu wa Wang Shixian, mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Fencao Pasture Dairy, mwaka jana kampuni hiyo imetumia kikamilifu vigezo vilivyoboreshwa vya kitaifa kwa sekta ya maziwa ya ngamia kuzindua hati kiongozi ya nguvu ya maziwa ya ngamia ya asili kwa malisho, vyanzo vya maziwa na mbinu za uzalishaji. Mauzo ya bidhaa za kampuni hiyo yamezidi yuan milioni 100 ndani ya mwaka mmoja. Wakati huo huo, kampuni hiyo pia imesaidia ajira tulivu kwa wafugaji wa huko ambao kipato chao kwa mwezi kwa sasa kinafikia zaidi ya yuan 6,000. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.
Naam, mtazamaji, sasa ni wakati wa sehemu yetu ya Jifunze Kichina. Katika sehemu hii tunawaletea masomo ya lugha ya Kichina hatua kwa hatua kwa njia rahisi na ya kuvutia. Karibu tujifunze pamoja.
Hamjambo, karibuni katika darasa la Kichina la YCT. Somo la YCT ni mfumo wa mafunzo ya lugha ya Kichina unaowaongoza watoto kujifunza Kichina kwa ufanisi na kuinua kiwango chao cha uelewa wa lugha ya Kichina kwa pande zote. Leo tutajifunza jinsi ya kuandika herufi za Kichina. Tafadhali andaa karatasi na kalamu yako.
第10课，你怎么了？
Kujifunza herufi za Kichina. Tafadhali chagua herufi sahihi za Kichina kwa mujibu wa Pinyin, kisha mfuate mwalimu kuandika.
疼。
Niambie, ipi ni sahihi?
第二个。
Hebu tuone kosa liko wapi kwa herufi ya kwanza. Sasa hebu tuone jinsi ya kuandika herufi hii ya Kichina kwa usahihi. Tafadhali andika pamoja nami. Msako wa hazina. Kuna kasha la hazina ndani ya pango. Kama ukijibu sahihi, unaweza kupata ufunguo wa kufungua kasha la hazina na kupata hazina zilizo ndani. Niambie, ipi ni sahihi?
第一个怎么？
Niambie, ipi ni sahihi?
第二个疼。
Niambie, ipi ni sahihi?
第一个脚。
Niambie, ipi ni sahihi?
第二个看。
Niambie, ipi ni sahihi?
第一个起床。
Chagua. Tafadhali chagua jibu sahihi kutokana na swali. Utapata medali kwa kila jibu sahihi.
你怎么了？
二，我头疼。
你的脚还疼吗？
一，不疼了。
今天中午吃面条，可以吗？
一，可以。
爸爸去哪儿了？
二，他去看医生了。
你认识他吗？
二，我们是好朋友。
Kazi ya nyumbani kwa leo ni kuandika herufi za Kichina. Na kesho tutaendelea kujifunza Kichina.
Naam, ni hulka ya kimaumbile kwamba kila kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho wake. Na kufikia hapa, mtazamaji, sina la ziada la kuhitimisha kipindi cha Nuru ya Mashariki kwa siku ya leo. Nimekuwa wako Khamis Darwesh, maasalam.
Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na marafiki_CN kwenye Facebook. Pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.